Kweli niko na shida, mnaweza nisaidia? Shida gani? Kweli niko na mimba na hata sijui nitafanya nini. Hata nimetoroka.
Na venye babako ni mkali, sasa utafanyaje?
Hata sijui, mnipe tu reason nifanye aje kweli?
Ungeoleka tu kwa hiyo.
Ai, haiwezekani.
Ona, hawezi kuoleka mtoto ungali mdogo, sasa fanya hivi. Wewe usiogope kumwambia babako, ni mkali najua, lakini sasa uende tu mwambie, ataelewa tu. Si anaelewa tu, yani wasichana tu venye tunakaa yani usimwogope, sababu saa unajua saa mimba ikiendelea kuwa kubwa sasa ndio hizo basi.
Ongea tu na yeye. Babangu hawezi elewa. Hiyo ndio shida yake.
Ataelewa tu, ataelewa tu.
Ataelewa tukona maoni.
Sasa wewe fanya hivi, usiogope kumwambia babako.
Hata baba yake mtoto.
Eh? Eh? Nasikia nini? Kuja hapa tuone. Nasikia ati nini?
Hakuna, hakuna.
Eh? Ninyi nasikia tu uko na mimba, ni ukweli?
Mm.
Wewe?
Wanakudanganya.
Eh?
Wanakudanganya.
Mama yake ananidanganya. Mama yake hakujui? Wewe mama yake hakujui? Yes.
Wanadanganya.
Wewe, nitoe hapa nguo. Nitoe hapa nguo saa hii.
Hapana.
Wewe. Mama yake anasema uko na mimba, ni ukweli?
Mimi sina mimba.
Unajua nimekulipia school fees alafu unataka kuniaibisha mbele ya watu.
Bro, kiasi.
Bro, ni aje baba? Bro, unasema aje?
Eh? Hii ni akina nani?
Tulia kiasi bro.
Bro, tusalamia alafu eh?
Wewe, songa hapa.
Namna gani?
Namna gani?
Mimi ni papa.
Bro, tulia bro,
Songa hapa.
Tulia kiasi.
tulia bro, bro, tulia, tulia, tulia kwanza bro.
Tulia kiasi. Huyu mtoto ni wako.
Usikuwa na haraka. Huyu mtoto ni wako ndio umemzaa.
Wako.
Sasa ukianza kusema yuko soko, hebu hizo vitu mtamalizia nyumbani sasa bro.
Kwa soko.
Eh, namna gani?
Eh?
Huyu mtoto ni wako.
Mtoto ni wako ndio umemzaa.
Tulia kiasi.
Sasa kienda kikinyonga utapata nini hapo? Utakuwa umepata hasara, eh, namna gani?
Huyu mtoto nalipia school fees.
Wacha aibu mbele ya watu.
Unasema ni?
Ako boarding.
Unasikia? Wacha aibu mbele ya watu.
Anasoma Kivaywa.
Sasa huyu ni mtoto wako.
Ongea
Alafu anarudi ako na mimba.
Hapana, tulia, tulia.
kama kuna mimba unaenda
Unajua nimeuza shamba nikilipia huyu mtoto school fees.
Tulia, tulia, inakuanga tu hivyo, inakuanga tu hivyo.
tulia. Wewe tulia,
Eh?
Pia mimi nilikuwa na yeye
inakuanga tu hivyo.
Natarajia huyu mtoto
aka.
Kiasi, inakuanga tu hivyo.
anisaidie alafu anisaidie.
Tulia, tulia, tulia.
Eh?
Tulia, tulia.
Kama kuna mimba,
Unataka nisifanye aje?
Usikuwe na hasira sana. Usikuwe na hasira sana, usikuwe na hasira sana, usikuwe na hasira.
tulia kiasi. Kama kuna mimba, unaenda na unaongea na yeye pole pole na anakuambia
Eh?
Enda ukae chini nyumbani, uita mtoto.
ukweli. Mtu mwenye alikupatia
Huyu mtoto.
Bro, pole pole. Enda nyumbani, ita mama ya mtoto, wewe mwenyewe kaa chini, jadiliana, hebu ambia mtoto.
mimba, unaenda unadili na yeye pole pole. Tulia moyo kiasi.
Ama namna gani bro? Hebu usikuwe na haraka.
Usikuwe na
Unaniambia nini?
Usikuwe na haraka.
haraka.
Hapana, usikuwe hivyo, usipende hivyo.
Usikuwe na haraka.
Unaniambia nini?
Usipende hivyo bro.
Usikuwe na haraka. Tulia. Wacha aibu mbele ya watu.
Unajua haraka wanaharibu. Ukishaharibu
Wewe, tokeni.
Tulia.
ukipenda bro.
Wewe, huyu mtoto ni wangu.
Tuelewe, tuelewe.
I want to discipline my child.
Tunajua tunajua, tunajua, lakini
Toka. Toka. Wewe.
Unajua ni wako.
Huyu ni mtoto wangu.
ni wako lakini tuliza roho, tuliza roho, usikuwe na haraka bro.
Eh, ni wako. Tuliza roho.
Mimi nikitaka kudiscipline mtoto mnanipinga. Nyinyi ndio mnafanya watoto wanatupiga na
Ni wako. Hebu hizo mambo fanyia nyumbani. Ndio kwa soko atajua, eh.
Mambo mafanyia nyumbani. Hapana kwa soko.
Unakuja kutuliza.
Bro, nakuheshimu.
Mtoto hata eh.
Enda shughuli zako.
Bro,
Sawa, nimesikia.
lakini bro usifanye hivyo. Sawa, usifanye hivyo bro. Sawa, usifanye hivyo.
Eh? Nasikia ati nini? Mtoto nikuweke. Eh? Unafanya vitu gani? Ah, mimi nakulipia school fees.
Baba nisamee, sitairudia tena.
Nishangaza na
Nisamee.
alafu unasimama nisamee papa, sitairudia, nisamee. Ukikosa ulikuwa unajua unakosa nini? Wewe lazima nikuwekee rungu. Wewe.